Hata tuko nyumbani afu tumefungwa mwanangu, na sisi tulikuja kwa ajili ya ushindi hapa. Ya, tuliamini mwalimu ameita kikosi na tukaona kwa sababu yeye alisema ameita kikosi, ameita wachezaji wanaofaa kwenye mfumo wake, ndo alivyoongea Ndayiragije. Lakini leo tulichokuja kukiona ili pila, sio tuite pila gani? Kuna watu wanasema pila magimbi, ili kweli ndio pila magimbi. Sasa kuna watu ambao walikuwa hawajui pila magimbi ndio hili. Sisi tunataka nchi hii tuwe tishio kama mwanzo tulivyokuwa. Sisi unajua tuna wachezaji wazuri sana. Hakuna taifa lenye wachezaji wazuri kama hili kwa Afrika. Lakini tunadanganyana, wale wanaochagua wachezaji kwenye timu hizi, kwenye hivi vilabu, wawe makini, wawe makini. Narudia tena, wawe makini. Sisi sio wa kufungwa na Burundi nyumbani kwa wachezaji tulionao na ligi yetu tulionayo. Ligi ya Burundi ukiangalia na Tanzania, sisi ndo tuna ligi nzuri, wachezaji wanatoka mbali, wanatoka wachezaji wanatoka Angola wanakuja hapa, wachezaji wanatoka Burkina Faso wanakuja hapa, wachezaji wanatoka Ghana wanakuja hapa. Umeona eh? Lakini huwezi kukuta kirahisi mchezaji anatoka hapa anaenda kucheza ligi ya Burundi. Lakini cha ajabu wanakuja kutufunga Burundi uwanja wa nyumbani. Mimi nafikiri hii sasa wameona, ila wanajua walipokosea. Sawa eh? Kuanzia TFF kama walihusika kwenye kuchagua wachezaji hawa, nafikiri wameshaona shida iko wapi. Tuna wachezaji wazuri wanaweza kutupa matokeo, lakini sio wachezaji hawa. Wachezaji hawajitumi, ila wapo nje. Wapo wachezaji hapa nchi hii wanaweza kupiga mpira mpaka wao ukabaki unashangaa. Mimi kuna wachezaji nishawahi kuwaona mpaka nikasema hivi huyu ni Mtanzania? Kuna mtu anaitwa nani Majogolo, Baraka sijui Majogolo anacheza Mtibwa pale. Yule fundi kiungo anaweza kutembea na mpira. Ukimwangalia Yasini Mustafa ni mchezaji ambaye ni hatari sana, anaweza leo Shabalala akazidiwa. Umeona? Baada ya kuzidiwa angeingia pale Yasini, unategemea nini kingetokea? Anapanda, anapiga cross, anarudi kukaba. Ukimwangalia Kibwana Shomari kulia, Kapombe anaonekana tena leo kazidiwa. Ni mchezaji ambaye angeingia angefanya kitu. Mkude alizidiwa, angeingia Majogolo pale. Unafikiri mpira ungekuwaje? Lakini sisi ujanja ujanja bado upo kwenye nchi hii. Nani mchezaji kacheza mechi mbili tu mwaka mzima anakuja kuitwa timu ya taifa anaanza. Kwa hiyo timu yake haanzi. Lakini hapa anakuja anaanza. Hii haikubaliki. Tumechoka kuumia. Inatakiwa watu wakae sasa waangalie walipokosea, alafu wafanye kweli mechi zinazokuja. Tutakuja kuaibika hivi hivi. Mwenzangu Sekela labda ana maneno naye, mimi nishachukia kabisa.
Bwana sasa Sekeli, tunaenda kukutana na Tunisia. Kwa namna pila ambalo umeliona hapa, kuna dalili zote za kufanya vizuri.
Mimi niseme kwanza, ujue hii timu kiukweli, kocha wangu Ndayiragije, popote ulipo, kama utakuwa unanisikiliza, kama wanashindwa kukupa uhuru, wanakuharibia CV yako, kwa sababu ukiangalia wewe ni kocha umetoka mbali, umeanzia timu ndogo kabisa mpaka kwa leo taifa imekuona. Kwa hiyo kama unachagua kwa hiari yako, basi ongeza uwezo kidogo. Angalia jicho la tatu, angalia mchezaji kwa awamu ya tatu, ya nne na ya tano. Hebu angalia mchezaji anayekufaa wewe. Alafu kama ukishamuita mchezaji alafu na kikosi unapangiwa, kama kikosi kilichopangwa leo kama umepangiwa, kama utaendelea design hiyo rafiki yangu, sidhani kama utakuwa na muda mrefu. Kwa sababu hawa wanakupangia leo, baadaye watu watakuwa hawakuelewi na wewe utashuka thamani na hizo timu ambazo unaita wachezaji hapa utapata tena timu nyingine. Kwa hiyo nakuombe ndugu yangu, kocha wangu, nakupenda sana. Na unajua ulianza vizuri mno. Vizuri mno, ulita kikosi ambacho mimi mpaka nilisema hawa watu kawaonaje? Umeona? Lakini sasa unakoenda sasa hivi kuna vitu unaanza kuvitengeneza. Najua unatengenezewa watu, lakini jitahidi waambie kama kazi wanaitaka hii kazi ya ukocha, wachie wafanye kazi yao. Kwa hiyo mimi hilo la kwangu. Angalia lingine leo uwanja wa Taifa ulivyo. Watanzania wanapenda sana mpira. Watanzania wamechagua mpira ndio chaguo lao. Sasa leo hii uwanja shilingi 3000 tu, lakini uwanja hujajaa. Umeona? Sababu nasema hivi, mimi sababu naweza nikawa naijua. Sababu ambayo mimi naiona kabisa mbele yangu, hizi tabia za timu fulani kuonekana kwamba kama yatima, hii inasababisha. Umeona? Kuna watu wengi wanapenda mpira, lakini wakiangalia shirikisho letu jinsi linavyotendea, hawatendei haki. Haitendi haki kabisa kuna vilabu vyetu vya Tanzania vya ligi kuu. Kwa hiyo mimi niwaambie pote jamani mlipo TFF, jamani jaribuni. Mmeona kilichotokea leo uwanjani. Uwanja 3000 lakini mweupe. Uwanja 3000 lakini mweupe. Kama mtaendelea tabia hizi za kuonesha kwamba watu ni yatima kwenye ligi yetu, watu hawatakuja uwanjani. Watachoka, watachoka na wamechoka, lakini hiyo watachoka zaidi. Umeona? Kwa hiyo niwaombe jamani, tendeni haki. Inapotokea tatizo lolote la kimpira kwenye ligi yetu, litatueni kwa haki na kwa haraka ili mambo mengine yaendelee. Msete longolongo, msete janja janja. Janja janja zinatuumiza, zinatupelekea sisi kuwa watu wabaya sana. Tutafanya maamuzi mabaya siku moja.